Haleluya! Utukufu na heshima vina wewe Mungu, utukufu na heshima vina yeye Mungu. Huenda ikawa wimbo huu unaimbwa muda huu na majira haya. Kuna mapito unayepitia, kuna vita vizito unavyovipitia, lakini namuona Yesu siku ya leo anakwenda kumfungua mtu kwenye vifungo. Huenda ikawa unafanya biashara haiendi, huenda ikawa umekaa miaka mingi huolewi, huenda ikawa kila ukitafuta mchumba na kukataa. Shida sio kwamba si mzuri, shida si kwamba huna elimu, shida kwamba huna nyota, shida kuna vifungo vimefunga maisha yako. Mungu ananiambia niimbe wimbo huu, nifungue kwenye vifungo. Namuona Yesu anafungua watu Tanzania, namuona Yesu anafungua kwenye nchi yangu, naona Yesu anafungua vifungo vilivyokamata yatima na wajane. Naona Yesu anafungua vifungo vilivyofunga wazee, vilivyofunga vijana. Simama uimbe wimbo huu, utamwona Yesu akifungua vifungo. Utaona nyota yako iking'ara, utaona ukipata biashara, utaona nyota yako iking'aa kwenye biashara yako. Simama uimbe na Pastor Johnson. Kwenye vifungo na kuomba Bwana wangu, naomba mimi Bwana nifungue vifungo vya utasa, vifungo vya magonjwa, vifungo vya umasikini. Oh, naomba vifungo vya kukataliwa, vifungo vya kunyima raha, na kuomba nifungue Bwana vifungo vingi muno, nifungue Bwana vifungo hivi hivi zito. Ona Bwana vifungo vya magonjwa vilivyokamata ulimwengu wa leo. Ona vifungo vya mateso vilivyotawala maisha ya mwanadamu. Ona vifungo vya umasikini vilivyotawala nchi zote. Ona vifungo vya utasa vilivyotawala nchi zote. Ona vifungo vya magonjwa vilivyotawala wanadamu wote, mpaka wanyama wanatawaliwa na magonjwa, mpaka ndege nao wanatawaliwa na magonjwa. Nende wapi ili nikafunguliwe? Nimeona ni wewe tu Bwana. Ona leo Bwana, wagonjwa wengi wako maodini, wamekosa msaada. Naomba uwafungue Bwana kwenye Hata madaktari nao mpaka wanachoka, magonjwa kila itwapo leo yanazidi ongezeka. Hivi vifungo utusaidie Bwana, hivi vifungo Mungu utusaidie Bwana, hivi vifungo Baba utusaidie Bwana, hivi vifungo Mungu utusaidie Bwana. Kila atakayeimba wimbo huu Bwana aone ukifungua maisha yake, aone ukifungua magonjwa aliyonayo, aone ukifungua laana aliyonayo, aone ukifungua mikosi aliyonayo, aone ukifungua nyota yake iliyofungwa. Bwana wangu, fungua Baba, fungua Baba, ufunguo wa yote ni wewe Yesu. Fungua Baba, wanijua Bwana, udhaifu wangu ulipo Bwana, na kuomba leo Mungu, kweli mimi ni dhaifu, maana hata ninapotenda dhambi nachekelea wakati nakukosea Mungu, na kuomba unifungue Mungu wangu. Tumefungwa na vifungo kwa kukosea Mungu, tupo kwenye gereza la mateso lililosababishwa na maisha yetu. Kweli mimi ni dhaifu Bwana, na kuomba unifungue, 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 unifungue Bwana, Bwana, na kuomba wanijua Bwana, udhaifu wangu ulipo Bwana. Hata Samsoni Bwana alijifunga mwenyewe kwenye vifungo kwa kutenda dhambi usiyomwambia Bwana, kwa kufanya kitu usichomwambia Mungu. Hata sisi wanadamu tunafanya mengi yasiyokupendeza Mungu kweli kweli. Ndio maana wengi leo tupo kwenye vifungo, na kuomba leo Bwana unifungue. Hata ndugu na jamaa walipokukosea, na kuomba utufungue. Hata wazazi wangu nao uwafungue, na kuomba uwafungue. Nikae Bwana, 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 mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, nikae nawe Bwana, nikae kwako Bwana, ili unifungue mimi na watoto wangu Bwana, ili wasiwe wavuta madawa ya kulevya, ili wasiwe makahaba, na watoto wangu Bwana nao, ili wasivae mavazi ya aibu, ili wasifanye biashara mili yao. Hata vijana wangu wasivute bangi. Tukae kwako utufungue, tukae nawe Bwana utufungue.
Kae nawe utufungue.